Eti ni kweli ya kwamba watu hudhani, watu hukisia, watu, okay, another word for kudhani is watu huthinki ya kwamba waliopo single basi wanapiga sherehe after sherehe, yani it's party after party, wako na amani, wenyewe wanafanya vile watakavyo. Hivyo basi wao kila wakati kuwa watu wenye furaha tofauti na wale wenye ndoa ama wenye kwenye ndoa au mahusiano. Lakini utafiti unasema sivyo. Wait I give you details. Wait I give you details. Inasemekana ama utafiti umeweza kwenda kubaini ya kwamba waliopo single hawaenjoy. Waliopo single hawaenjoy. Waliopo single hawana amani. Waliopo single they are not happy. Why? Now listen. Utafiti umeweza kwenda kubaini ya kwamba wengi waliopo single hukumbwa na msongo wa mawazo. Wengi waliopo single hukosa amani wakifikiria jinsi itakavyokuwa ama iwapo watapata wenza na hata kuweza kwenda kuwa kwenye ndoa. Hivyo basi kuwa watu wa hasira kwa sababu wanaona ya kwamba labda wana kasoro, ndiposa labda hawajapata kuwa na wenza. Ma relationships. Tofauti na vile ambavyo watu hudhania wenye ndoa ama wenye wako kwenye mahusiano ndio ambao hupitia changamoto na hata kukosa amani, ila wawa ambao wapo kwenye ndoa, hawa ambao wenye kwenye ndoa unaambiwa huwa na utulivu mwingi, kwani hata ijapotokea misukosuko au changamoto huamini ya kwamba kwa vile basi wako wawili hakutakoseka jambo. Mara nyingi wanawake wakionekana kuwaachilia na kusema nina mume sitaumwa na kichwa. Marriage is that you. My producer is looking at you. Marriage is that you. Aya, pia imeweza kwenda kubainika ya kwamba waliopo kwenye mahusiano basi kila mmoja hufaidi raha mustarehe ya kijinsia, kwa maana pia kihisia wengi wao waliopo kwenye ndoa hupata kutekelezewa pasi na hofu ya aibu, kufikiriwa kutakavyoenda au hata kusimangwa, hivyo kuwa na amani kwa hilo nalo. Wana sababu nyingi. Married people.